Katika watu waliovunja amani ya nchi hii baada ya uchaguzi 2025 ni wao. Pemba kule wamewapiga makada wengi wa CCM. Wao wanaangalia upande mmoja, lakini wao ndo walotoka wakahamasisha watu wafanye fujo, wakawapiga watu, wakawavunjia mali zao, wakawachoma visu ama wapiga mapanga maksudi kabisa. Ushahidi tunao, video tunazo, na tutaziachia waone.
Tokeo ni kwa watu wanatoka na safari zao za mkutano, na wakipita wapita na chuki zao hapo, wana nyimbo zao waimba, wanasema wana usongo na watu wa Kwale. Sasa huo usongo ndio wautoa hivyo kwa kwangu wa CCM.
Kwa kuwa
Wa CCM hali kama hiyo
kwa maana hiyo Kwale kuwa CCM ni kosa, sio?
nkosa kwa wao,
Okay.
Nkosa kubwa sana,
Wanachotaka wao wataki.
wataka tuwafuate wao na si hatutaki. Tatizo hilo. Wanapiga mtoto wangu, nimerudi wamenikamata watu wanne, wakafanya hujuma kama hiyo, wamenipiga hapa jiwe mie.
Walikuja na ngoma zao wale ACT Wazalendo, wahuni, maana nasema wahuni, wakaja wakasimama na ngoma zao pale kwenye tawi letu la CCM. Wamekaa pale wamewangoja watu waingie msikitini. Kuna mama mmoja mjamzito wakamkamata, wampiga. Baada ya kumpiga yule mama, mimi ndiondoka kwangu, mimi sikwenda kishari, nikwenda kuamua. Kwa hivyo mimi ndihepa zamu ya kwanza. Zamu ya pili kuna mtu nyuma
Walikuwa wanatumia kifaa gani?
kisu, kwa sababu mendele kwa ngome yao kuu, wanitaka mie hasa haja yao mie, hamu yao waniue, kwa sababu siku zote zo kauli kenda shumba mjini mimi wananipa, wanasema we mwakao tutakuchinja we kama kuku. Wafuasi tu wa chama cha ACT Wazalendo siku zote mimi wananipa hizo kauli, lakini naona kama ni watani wangu, kumbe nkweli. Mmoja akanipiga jiwe na mwingine yuko nyuma huko akanichoma kisu cha hapa kwenye ubavu unapona na bendeji hapa akanichoma, na mwingine akanirudia, najishughulikia hapa na huku tayari. Kwa kweli walikuwa wakifika watu 30 kwa sababu ilikuwa ni zogo kubwa sana.
Kulikuwa na wafuasi wa chama cha ACT ambao walikuwa wanatoka mkutanoni katika kijiji cha Micheweni, wakapita katika maeneo yetu ya Shehia, ambao vijana hao walikuwa wanaenda Shumba ya mjini. Kufika mwisho wa kijiji, walianza kuwavamia watu, kuwapiga kwa mawe na wengine wakawakata kwa mapanga na visu. Walikuwa wamemvamia mzee mmoja kwanza ambaye anajulikana kwa jina la Hamisi Hamadi akiwa na watoto wake wawili. Baada ya mimi kuona zogo lile, nikaenda kuwamuliza, na mimi pale pale nikachanganywa, nikapigwa mawe. Hatukulijua lengo lao walilokuwa kusudia, kwa sababu mtu ambaye kwa ana mapanga alikuwa ana lengo sio zuri, lengo lake ni baya. Huwezi kuenda kwenye mkutano ukachukua kisu au panga, inakuwa we tayari umeshajipanga na lengo baya. Hizo kauli za viongozi wao ndo ambavyo vinachangia zaidi, kwa sababu wanapotoka kule kwenye mikutano yao wanakuwa na bilisi mkubwa.
Sasa Jussa lazima afahamu kwamba Wazanzibari leo wanaelewa kuhubiri vitu vya chuki, vya ubaguzi havileti tija hata kidogo. Kwa maneno mimi Jussa rafiki yangu nimwambie kwamba sasa hivi watu wana focus kwenye maendeleo. Siasa hizi za kupiga maneno ambayo ya ulaghai hazina nafasi kwa Zanzibar.